Hodi hapo.
Karibu.
Asante mke wangu.
Habari za kazi?
Ni nzuri.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema, tupo kakiti.
Asante. Hapa sihitaji vya kiti hapa.
Niambie mume wangu.
Sababu nimetoka huko kazini nimechanganywa mambo mengi. Mara bosi amezingua sana, oh, mara sijui nyota haiko vizuri kwa nimeshachanganywa.
Kwa sababu gani?
Nikiangalia hata nyumbani penyewe hakuna amani chochote. Angalia tuna miaka mingapi kwenye ndoa yetu wewe mwanamke? Tuna miaka mingapi nauliza?
Miaka ya nini?
Miaka ya mimi na wewe kwenye ndoa tuna miaka mingapi?
Miaka 6.
Miaka 6. Unajua mimi na miaka mingapi hadi muda?
55.
Miaka 55. Sina mtoto hata huyu. Hata mmoja. Angalia sasa hivi nakaribia kuitwa babu, humo jana napita naitwa babu, babu shikamo, babu shikamo. Halafu wewe sina hata mtoto wa kusingiziwa. Hivyo mwanamke unajielewa wewe? Unajielewa na kuuliza?
Samahani mume wangu. Lakini sasa tu Mungu.
Sasa Tumwombe Mungu. Tumwombe Mungu wakati siku hizi kuna wataalamu wengi wanasaidia. Ukienda kuambia masuala ya nanili, masuala ya kupata mtoto, wanakusaidia na unapata mtoto, lakini wewe bado haufanyi chochote. Nakwambia oh, tena kuna mtaalamu fulani yuko pale chini atusaidie kwa ajili ya hili swala. Miezi miwili tu kwa umeshapata mtoto, lakini wewe huelewi. Eti yeye nimekalia Mungu, Mungu atanisaidia. Mungu wa wapi?
Samahani.
Mungu alikuwa ni wa zamani.
Samahani mume wangu.
Mungu mwenyewe amesema kwenye maandiko yake ya kwamba atakayejisaidia ndiye atakayemsaidia. Wewe hutaki kusaidiwa, unataka nini? Kwanza ulishanichanganya wewe mwanamke. Ulishanichanganya, ulishanichanganya, ulishanichanganya na umenikera. Unaelewa? Umenikera, nakupa mwezi huu. Kama utakuwa na mtoto, utajua kama umuibia, utajua kama umpatia. Nje ya hapo kwangu sikutaki. Sikufanyaje?
Mume wangu.
Sikutaki. Nakupa mwezi mmoja. Kule nje kuna mabinti wazuri ambao mwezi mmoja wanakuwa wameshabeba mimba. Miezi 9 nina mtoto. Wakati huo wewe hata sura yenyewe umeshafubaa. Angalia una miaka 45 hauna hata mtoto, unategemea nini kwangu? Tofauti na kujaza choo na kula vyakula vyangu hapa. Nilikusomea wewe. Nilisomea watoto wangu.
Hapana mume wangu, samahani kidogo.
Ah, ulishanikera bwana. Ulishanikera kabisa mimi.
Wifi. Hodi.
Karibu jamani.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu wifi yangu.
Asante. Wifi, sisi hatukai.
Jamani, karibu. Ndio wifi, shikamoo.
Marahaba. Wifi, unajua wakati tunatoka huko tunakuja hapa tumekutana kaka yetu.
Ndio.
Yaani amepaniki hata salamu zetu hataki. Sasa sisi tunajiuliza shida ni nini? Lakini kwa sababu tunajua tatizo ambalo mnalo hapa nyumbani kwenu, tunajua shida ni wewe.
Ndio.
Unajua wifi, hivi una miaka mingapi tangu umeolewa kwenye familia yetu? Sisi tumechoka unajua. Eti dada unasemaje?
Kwanza mimi nilikuwa nampimia tu. Kwa hiyo wifi, una maana kwamba una shida ya kuishi hapa miaka yote ili si tusiitwe shangazi au? Si unasema una Mungu? Huyo Mungu wako yuko wapi? Tunahitaji mtoto. Hapa ningelifika nikapokelewa na shangazi yangu, leo yuko wapi? Basi muombe huyo Mungu akupe mtoto, si tunataka shangazi. Muombe. Muombe, tunataka mtoto. Kaka yetu aweza kahangaika.
Yaani unajua mimi sielewi. Kila tukija ni wewe tu. Kila tukifika hapa ni wewe tu. Ina maana hii nyumba haitakuwa na mtoto siku moja. Sisi tunasema hivi, yaani huu mwaka wa kwanza na wa mwisho tumechoka. Kaka yetu mpaka anaenda kuzeeka, hajapata mtoto. Amekung'ang'ania tu wewe. Mbona umekuwa king'ang'anizi wewe? Yaani huu mwaka wa mwanzo na mwisho, yaani wifi kama hutapata mtoto, sisi hatukutaki na kaka itabidi awe mwanamke mwingine. Yaani hii miguu unaiona hapa ni ya mara ya kwanza na mwisho. Tukirudi tukute mtoto. Dada tuondoke.
Angalia teso langu Bwana. Natamani siku moja utende jambo jipya katika maisha yangu. Vile wanavyonicheka, vile wanavyonisimanga. Baba yangu, ninakusihi ukawashangaze, ukawashangaze. Imeandikwa, hapatakuwa na tasa katika Israeli. Ikiwa Bwana ulimsaidia Sara, wewe ni Mungu uliyekuweko, uliyekuweko enzi za Sara, ndio uliyepo sasa. Naomba utokeze msaada. Amina.
Marahaba mwanangu, lakini leo nimekuona ni tofauti na siku zingine.
Ndio.
Kuna nini mwanangu?
Kawaida tu mama, naomba tukae nikusimulie kidogo.
Karibu sana.
Asante mama.
Karibu.
Asante mama. Ni kweli sina amani.
Kwa nini?
Nadhani unalijua tatizo langu.
Nalijua vizuri sana.
Natamani kupata mtoto.
Sawa kabisa.
Masimango yamekuwa mengi katika maisha yangu. Mume wangu ameinuka kwa kiwango cha juu. Anataka mtoto. Inafikia hatua anakuja nyumbani hayuko sawa, anakuja kwa kufoka. Nilitamani uniombee Mungu anitendee jambo jipya nipate mtoto.
Mwanangu, usilie, nyamanza. Ndani ya Israeli hakuna utasa. Futa machozi.
Amina.
Mungu amesikia kilio chako.
Amina.
Mungu anaenda kukupa watoto.
Amina.
Kwa Mungu kuna watoto wengi.
Amina.
Usilie mwanangu.
Amina.
Moyo wa ushindi, unipe moyo wa ujasiri. Ndugu mpendwa, nakusihi usimwache Yesu katika majaribu yote unayopitia. Usimwache Yesu, ingawa unapitia wakati mgumu, ingawa unaumia, lakini jikaze, omba Mungu akusaidie, maana amesema hataruhusu jaribu linalozidi imani yako likupate. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu, amina.
Simama kwa miguu yako. Wewe ni Baba, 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 wewe ni Baba. Imba ndugu yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, Biashara nao wanakutazama wewe, wakulima nao Yesu wanakutazama wewe, wanafunzi nao Yesu wanakutegemea wewe, wajane na yatima nao wanakutazama wewe, mama mchungaji Yesu anakutazama wewe, wazee wa kanisa wanakutazama wewe, waimbaji wote Yesu wanakutazama wewe. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Tunakutazama wewe katika maisha yetu, utuondolee aibu na mateso mbalimbali. Dunia inatucheka inasema, wa Mungu wenu yuko wapi? Shuka ufanye mema, washangae wa dunia. Waliosema tufai waone tumeinuliwa, waone watoto wetu wanafaulu shule. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Ulisema mwenyewe utainua masikini kutoka jalalani na kumketisha na wakuu. Hata kama leo anaitwa fukara, kwa sasa anakutazama wewe, niko utamuinua. Ewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, utuponye. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Gusa maisha Yesu, gusa mke wangu Yesu. Amosi anakutazama, siku moja utatenda. Bado tunakuamini wewe ni Baba, hata kama leo vita ni kama moto juu yetu, tunaamini ipo siku mambo yatakamilika. Hana alilia miaka mingi bila mtoto Yesu, lakini siku moja ya ajabu Wetu wanakutazama, uwavushe katika huduma walizo nazo zisogee. Kanisa hili tunakutazama wewe Yesu, ndiwe tumaini. Utusaidie Yesu, usituache peke yetu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Uponye. Nyosha mikono yako hivi, sema ee Yesu, ee Yesu, mimi ni mtoto wako. Haijalishi nayopitia, haijalishi changamoto, wewe ni Mungu tu, utanisaidia, hutaniacha kama mtoto yatima. Umesema mwenyewe, umetuchora kwenye kiganja chako, hatutapotea. Hata kama leo tunasimamwa, hata kama leo maisha ni magumu, lakini kesho yetu ni nzuri, kesho yetu ni njema, kesho yetu itapendeza, kesho yetu itastawi. Ulisema utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Ee Yesu, paza sauti yako. Ee Yesu, ulisema mwenyewe kwamba utukufu wa kwanza utakuwa ni mdogo kuliko ule wa mwisho. Tunakwenda viwango vingine, tunakwenda hatua nyingine, tunakwenda kwenye baraka zetu, tunakwenda kwenye hatua nyingine. Ee Yesu Kristo, ee Baba yetu wa mbinguni, wewe uliyetuumba duniani ili tukutumikie, tunakuamini kwamba siku moja afya zetu zitapona. Kila kibaya walichotutupia kitafika mwisho, kitakimbia. Haijalishi ni mizimu, haijalishi ni majini, haijalishi ni nyoka, haijalishi ni shetani mwenyewe, lazima tatoka na tutapata haki yetu. Ee Yesu Kristo, nyanyua mikono yako juu. Ee Yesu Kristo, maisha yangu na familia yangu, wokovu wangu wote na kutegemea wewe. Na mkataa shetani na kazi zake zote, na mkataa shetani na kazi zake zote, na kataa ibilisi na mawakala wake wote, kila roho iliyonigubika, kila roho walionitupia, kila roho walionifanyia, aidha kutoka kwenye ukoo au kutoka nje ya ukoo. Ee Yesu Kristo, ongeza sauti. Ee Yesu Kristo, ninapaza sauti yangu kwamba unitetee, uniondolee kamba, uniondolee vifungo, uniondolee laana, uniondolee mikosi, uniondolee balaa. Ee Yesu, mimi na familia yangu tukaitwe heri, tukaitwe wabarikiwa, wabaya wetu wote wakashindwe na kuaibika katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu nasikia na kutenda. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Makofi mengi kwa Yesu. Sema amen. Kaa mtu wa Mungu. Ninasema hizi shida zote zitamalizwa na nani? Hizi shida zote zinazotupata nani atazimaliza? Nani atakayeondoa hayo? Hayo yanayotushinda, nani tumpe shida hizo? Shida zetu atamaliza nani? Somo linasema nani suluhisho wa shida zote? Watu wana changamoto, watu wanapitia, wana mizigo. Kama ulivyoona hata waigizaji wameigiza namna gani watu ambao wasiozaa wanayoyapitia, umeona wengine wamelia kwa sababu inauma, ni shida ile. Kuna shida mbalimbali duniani. Nani atakayetukomboa?
Nani tumpe shida zetu? Nani tumtegemee? Nani tumtazame alete mabadiliko ya kweli kwenye maisha yetu? Nani tumpe, tumwekee imani? Nani? Hilo ndio somo letu. Atakayeleta ukombozi katika maisha yetu, moja kabisa, atakayeleta ukombozi katika maisha yetu. Na katika ukombozi kuna vitu vingi. Mtu anakombolewa kiroho, mtu anakombolewa kifamilia, mtu anakombolewa kwa kazi, mtu anakombolewa kwa ndoa, mtu anakombolewa uchumi, mtu anakombolewa afya, mtu anakombolewa ustawi wake, mtu anakombolewa watoto wake wanakuwa sawa, mtu anapata ukombozi kwenye usalama wa maisha yake. Tunapata usalama wake kutoka kwa nani? Vijana wetu watashindaje ujana? Nani awasaidie washinde ujana? Nani atakayemaliza mambo yote ya ukoo ya kwenu yanayokutesa, yanayokusumbua, mambo ya mababu na mabibi na wahenga? Nani ashughulike naye ya kuweka kwenye mazingira bora? Vita vyote vinavyokukabili, nani apambane navyo? Nani asimamie ili wewe ubaki salama? Vita vinavyokulenga, vita vinavyonilenga, vita vinavyotutafuta sisi wote, nani avishughulike? Nani wa kuvimaliza? Nani amalize shida zetu tulizo nazo? Au kuvimaliza ni mmoja tu. Amina. Naye sio mwingine, ni Mungu aliye mbinguni. Amina. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Wenye uwezo wa kukutoa, wenye uwezo wa kukusaidia, sio mimi, sio askofu, sio padri, sio shehe, sio yeyote, sio nani, sio Marekani, sio China. Wenye uwezo wa kukutoa ulipokwenda sehemu nyingine ni Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Chapa makofi mazuri kama na akili njema. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Atakayemaliza shida zako, atakayetengeneza mume wako, atakayetengeneza familia yako, atakayetengeneza biashara yako, atakayerejesha heshima yako, atakayeleta mabadiliko kwako, si mwingine ni Yesu Kristo, si mwingine ni Yehova aliye hai. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Weka kigelegele kama unanielewa. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Atakayeondoa msiba, atakayeondoa magonjwa, atakayeondoa aibu, atakayeondoa shida, si mwingine ni Mungu peke yake. Soma kitabu tuangalie Biblia inasema, kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9. Mtu mmoja asome usikie Biblia inasemaje. So Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9. So
Sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema,
moja tu ndio inasemaje, mtu wa Mungu?
mnawaza nini juu ya Bwana?
Unawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa,
Yeye atakomesha kabisa
mateso hayatainuka mara ya pili.
mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Ongeza tena kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Anakomesha, atakomesha yote huyu Mungu wa kuaminiwa. Hebu angalia tena inasemaje, sura ya kwanza mstari wa 37.
Luka sura ya kwanza mstari wa 37,
Ndio
maneno matakatifu ya Mungu yanasema
yanasemaje?
1:37,
Ndio
Biblia inasema
inasemaje?
37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Ndio, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Rudia tena watu wasikie, watu wa Mungu.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana
Kwa kuwa hakuna neno lolote lisilowezekana kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa Mungu wa mbinguni. Kazi Baba uliye juu mbinguni, na kuamini na kutumikia. Umeniita nikutumikie na umeleta watoto hawa ili niwape neno lako liwajenge. Wewe ni mwokozi wa maisha yangu Baba. Baba, ukalibariki neno lako na kulisimamia. Shetani akashindwe kila eneo. Wao wanapakukimbia ni kwako. Mwenye uwezo wa kumaliza shida ni wewe. Bariki watumishi wako na washirika wote waliohudhuria. Bariki mama mchungaji, wazee wa kanisa, idara zote. Bariki waimbaji, bariki kila mmoja aliyeko hapa. Baba, ukanitie nguvu na kuniwezesha. Mimi siwezi chochote bila wewe. Wewe ndiye Baba, wewe ndiye mwokozi wetu, wewe ndiye simba na maji ya uzima. Pokea heshima na utukufu. Uliye Baba na Maisha yetu. Sema amen. Nasema atakomesha mateso yote, hayatainuka tena mara ya pili. Pigie Yesu makofi mazuri, pigie Yesu makofi mazuri kama wewe sio mchawi. Pigie Yesu makofi mazuri, haleluya. Chapa makofi, utukufu kwa Bwana. Hakuna mwingine tunayemtazama. Anasema atakomesha mateso, hayatainuka tena. Hayo magonjwa, hiyo roho ya kutokuzaa, hiyo roho ya umasikini, hiyo roho ya kusumbua sumbua, hiyo roho ya kuferiferi. Mungu anasema kupitia Nahumu sura ya 1 mstari wa 9, anasema unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Yesu? Unawaza nini juu ya Roho Mtakatifu? Anasema atakomesha kila kitu na mateso yatainuka tena. Ulikuwa unaitwa hohe hahe, ipo siku utaitwa mwenye heshima. Ulikuwa unalala kwenye mkeka, ipo siku utalala kwenye godoro. Ulikuwa una chakula, ipo siku utakuwa na chakula cha kutosha. Watu walikuwa na kusimanga simanga, itafika hatua heshima itarejea. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Yesu? Unawaza juu ya Roho Mtakatifu? Anasema atakomesha kabisa, atakomesha. Endelea kumwamini, endelea kumtumaini, endelea kuweka imani, usiumbe. Huyu Mungu, mimi nasimama kabisa, nasema Mungu hajawahi kushindwa na hata kuja kushindwa. Shida yako ni ndogo kama Brito, akiamua kutenda anatenda mara moja, mambo yanakwisha, unabakiza historia. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Huyu Mungu ni wa ajabu, lazima tumwamini. Kwanza angalia matendo yake aliyoyatenda. Ameumba dunia, ardhi hii ameitengeneza mwenyewe hii, akatengeneza bara la Afrika, akatengeneza bara la Asia, akatengeneza bara la Ulaya, akatengeneza bara la Antarctic, akatengeneza bara la kaskazini na kusini mwa dunia, akatengeneza Australia, akatengeneza mabara saba, akatengeneza bahari saba kubwa, bahari ya Pacific, bahari ya Hindi, akaweka Mediterranean, akaweka Red Sea, akaweka bahari nyeusi, akaweka maziwa makubwa kama Victoria, akaweka ziwa Tanganyika lenye kina kirefu kuliko maziwa yote Afrika, akatengeneza mito maelfu na maelfu, akatengeneza anga lote, akatandaza sayari, akaweka nyota na mwezi, akaweka kila kitu sawasawa. Ndani ya siku sita akatengeneza ulimwengu akaukamilisha. Akatamka porini wakae wanyama wakatokea, akatamka viumbe hai waonekane wakaonekana, akasema samaki wajae baharini, wakajaa samaki wa kila aina. Samaki hakuumbwa, Mungu alitamka tu kwenye bahari na vijae viumbe, wajae samaki wa kila aina. Akapatikana kambare, akapatikana perege, akapatikana kila aina. Kuna maelfu na maelfu ya samaki. Hayo yote yalitokea kwa kunena. Aliyenena sio mwingine, ni Mungu aliye hai. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Alizungumza tu akasema wanyama wa porini waenee, wakaenea wanyama wa porini. Akaumba binadamu kwa mikono yake, akatandaza jua, akaweka jua, akaweka mwezi na nyota. Hayo yote alitamka, lakini kwa binadamu akafinyanga kwa mikono yake, akachukua udongo, akaweka udongo, akafinyanga mtu kwa udongo, akamtengeneza kwa udongo, akampulizia pumzi ya uhai, akawa kiumbe hai. Ipo siku atapulizia kwenye tumbo lako, watoto wataumbika, watoto watazaliwa, watoto watakuwepo. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Uchawi kitu gani? Waganga kitu gani? Mizimu kitu gani? Hawana lolote, ni takataka. Ukimpata huyu Yesu ali hai, mambo yote yatakaa sawa sawa. Hebu mchapie Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi na vigelegele. Weka vigelegele kwa Yesu Kristo, weka vigelegele cha kutosha. Haleluya, haleluya, amen, amen, amen. Wilson alikuwa analialia hapa kwamba hana mtoto miaka 5. Leo Wilson machozi hayapo tena, ana mtoto. Wilson miaka 5 hana mtoto, hata akawa analia hapa, lakini tukamwambia aliyekuumba na kutambua. Leo yule mama ana mtoto, ana mtoto, ananyonyesha. Wilson, Mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Narudia kwa kupa ushuhuda wa pili. Huyu aliyekuwa anaigiza alikuwa analialia mtoto huyu aliyekuwa anaigiza hapa kwamba mume wake anamnyanyasa, alikaa siku hana mtoto, miaka hana mtoto. Nikamwombea, nikampeleka na Biharamulo, wakasema mupeleke nyumbani asikutane na mume kwa muda wa siku 3, aje tupime mbegu zake tuone kama na uwezo wa kuzaa. Madaktari wilayani, wasomi na maprofesa. Basi tukarudi, akasubiri siku 3 akarudi, wakachukua mbegu zake wakazipima, wakasema huna uwezo wewe, mbegu hazijajaa, ile volume ya cylinder, measuring cylinder, kwa hiyo ni ndogo. Kasema oh, kasema hayo ni majibu ya daktari, bado mheshimiwa hajatoa majibu. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Amen. Tukarudi, kamwambia sasa, amekwambia hivyo daktari, kaa hapa tuombe uone muziki. Yesu tunayemtumikia huyu simba yule maji ya uzima, Mwokozi ali hai. Tukaomba, tukamwombea huyu mama, tukamwombea na mume wake huyu Isaac alikuwa kama kichaa, haelewi. Amina. Hana watoto, anazunguka, anaishi na majonzi mengi. Hadi mimi nikasema, Mungu ukiwapa watoto nitatoa kreti 10 za soda kanisani. Na Mungu hakuchelewa, tayari hai katuma malaika, akatuma maserafi kuharibu mizimu ya ukoo, kuharibu majini, kuteketeza kamba za mizimu. Huyo mama tayari akapata mimba. Sasa hivi ni mama watoto wawili. Piga Yesu makofi mazuri. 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 Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo ana watoto wawili, anawanyonyesha, anaishi maisha furaha. Mume wake anafurahi, mke wake anafurahi. Mungu alitoa kilio chake, anasema atakomesha mateso, atainuka tena. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen. Toto mke wake na Bahati kwa analia, analia mke wa Bahati. Hewa na watoto wawili. Yupo mwingine pale juu, ndugu yake na Bahati analia, ana watoto wawili. Yupo mtu kwetu nyumbani alikuwa na miaka 16 hajawahi kubeba mimba kwenye ndoa yake, miaka 16, anaitwa Jaibos. Huyu baba alikuwa na mke mwembamba sana, wataalamu wakasema kiuno chake ni kidogo sana, alikuwa na kiuno kama bati kamenyoroka nyoroka, yani yenye yake ni design ya bati, yani kiuno kama amepigwa pasi moja si moja. Wakamwambia madokta, wewe huna uwezo, huna pa kubebea mimba, hapapo hata kiuno cha kuwa kama kiti hakipo. Unajua mwanamke akiwa na kiuno anasema is a base. Yule mama akakata tamaa kwamba tumbo lako na umbile lako huwezi kuzaa wewe. Walimwambia madaktari miaka 16 na nusu. Lakini akaendelea kuimba, akaendelea kumwamini El Shaddai, akaendelea kumtazama Nikaliyeko. Leo tunavyoongea ameshapanga watoto zaidi ya 4. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Hebu pepea mkono namna hii, pepea mkono hii namna hii, pepea, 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 pepea kwa Yesu, pepea. Chapa makofi mazuri kwa Yesu, chapa makofi mazuri kwa Yesu. Huyu Yesu mwenye uwezo, huyu Yesu sio sanamu, akazaa watoto wa kutosha. Amen. Atakomesha mateso, atainuka tena, hata doro atalikomesha. Hii hali ya kushinda njaa, hii hali ya kula dagaa za 200 na mchicha wa 500, unabaki unatafuta dagaa kwenye mboga mboga hazionekani. Amen. Ugali ni ngumi, unasonga ugali kwa kujikadiria, unalala kitanda kimesha katika katikati, unakuta shuka imeshachanika, una nguo moja kaukani kuvae, tayari ndani panatisha, kiingia ndani kwenye kuta hakuna hata ua. Amen. Viti hakuna, ni mabenchi vinatoka hapa na barabarani. Amina. Ipo siku Mungu atafuta yote, ataleta sofa ndani, ataleta kochi ndani, Masikini kabisa kabisa. Wewe uwe mwaminifu tu. Anasema atakomesha. Mungu ana uwezo. Uwezo wa Mungu. Mungu kwanza hawajawahi kushindwa. Sifa za Mungu ukizisoma, anaitwa mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho. Alitengeneza kila kitu. Alimwambia Ibrahimu, toka kwa baba yako na mama yako, utoke kwao, uende mbali, takufanya taifa kubwa. Akaenda akamzalisha mtu mmoja, akazaa nafsi 70 zikaingia Misri, wakapatikana milioni watu wakatajirika. Mungu huyu, kwa nini wewe asikuinue? Wewe endelea kukoma, endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu. Maisha yako yatakuwa na baraka kama utashindwa, kama utashindwa njiani. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Nina ushuhuda mwingi, nimeona mengi. Mungu ali hai. Swala la uchumi, swala la ndoa, ataponyesha ndoa itapona, vurugu zitaisha. Mungu hawahi wala hachelewi. Wewe ni kusali tu, endelea kuja ibadani tu, endelea kufanya kazi tu. Mungu amefanya mambo makubwa. Alimwambia Musa, chukua watu hawa wapeleke, niko na wewe, hakuna mshenzi wa kuchezea. Akasema nitaweza kweli? Nenda. Akapiga askari pale Misri, akatoroka, akakimbilia Midian. Wakati anafika Midian, anafika kwenye kisima, anakuta mabinti wa Yethro wameenda kunywesha mifugo pale. Akaanza kuangalia angalia, yakaja majamaa kuwasumbua, akawapigania yule jamaa, wakachotesha maji, wakapata maji, wakanywesha, wakaondoka. Akaenda kuishi kwa Yethro. Alipofika kwa Yethro, akaoa kwa Yethro. Binti wa Yethro anaitwa Sipora. Akamwoa Sipora. Alipomwoa Sipora, akawa anachunga mifugo pale kwa Yethro. Siku moja ya ajabu, akaona mlimani moto unawaka, akapanda juu. Musa akiwa na fimbo yake ya uchungaji. Alipofika juu kwenye mlima, akaona sehemu ya utulivu, akaona sehemu iliyotulia, mlima wa Mungu, mlima wa moto. Akasogea. Aliposogea karibu na mlima, akasikia sauti nzuri isiyopinda inamwambia, Musa, Musa, usisogee hapa, ni patakatifu, vua viatu vyako. Akavua viatu vyake Musa. Alipovua viatu vyake, akamwambia, rudi Misri ukawatoe ndugu zako, nimesikia kilio chao, walilia miaka 400. Siku ya mwisho Mungu akasikia kilio chao, akamwambia, rudi ukawatoe kwenye utumwa. Watu wangu nimesikia maumivu walionayo, jinsi Farao anavyowatesa, jinsi Farao anavyowaumiza, jinsi Farao anavyofanya mabaya. Akasema nitaendaje? Sina nguvu. Akasema mimi ni Mungu. Akasema kwanza wewe unaongea na mimi kwenye moto, naitwa nani? Akasema mimi naitwa niko niliyeko, nitakaendelea kuweko. Akasema sasa mimi kule mimi sijui kuongea. Akasema kwani nani aliyeumba midomo? Si mimi mwenyewe nayeongea na wewe. Kule kuna Haruni na wakina nani watakusaidia. Akasema basi nitaenda na udhibitisho gani? Nitapeleka udhibitisho gani kule? Akasema nipe miujiza hata miwili mitatu. Akasema una nini mkononi mwako? Akasema nina fimbo ya kuchungia wanyama. Mungu akamwambia itupe chini hiyo fimbo. Alipoitupa chini ile fimbo ikawa nyoka. Musa akasema yebo, nimebadilika. Akasema kamata mkia sasa. Akasema mfate nzoka. Akakamata mkia wewe. Akainama akashika mkia ikawa fimbo. Akasema utamuonyesha Farao. Akasema sawa, niongeze kingine. Aka kamoja katoshelezi Bwana mkubwa. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Amen. Sema amen sokoni wasikie. Amen. Basi akasema niongeze baba kamoja. Akasema weka mkono wako kwenye kifua. Akaweka mkono kifuani. Akasema utoe. Ukapigwa na ukoma ukawa mweupe. Akasema Mungu, mkono wangu umebadilika, umekuwa na udaga. Akasema tulia, akikuchanganya Farao muonyeshe na hiyo. Akasema sasa sawa, sasa mkono wangu narudi nyumbani hivi hivi. Akasema arudisha kifuani, akarudisha, toa toa, umerudi sawa sawa. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Akasema Mungu niongeze kingine. Akasema utamwaga maji itakuwa damu.
Akasema ngoja ninyanyuke sasa niende. Akashuka kwa Yethro akasema naondoka Misri, naenda kuwatoa watu kwenye utumwa. Mungu amenituma. Alitoka mlimani amebadilika, ni mpole sana, mwenyenyekevu sana. Akafika kwa Farao akamwambia Mungu amenituma uachie watu wa Mungu warudi kwao Kanani, wakale bata wakaishi maisha mema. Farao akasema wewe ni nani unawachukua? Wewe umekaa kwangu miaka yote na kufahamu una lolote wewe Musa, na Mungu gani amekutuma? Wewe una Mungu gani wewe? Wewe nimekufunga mwenyewe hapa kwangu, wewe una Mungu? Ishara gani ulio nayo? Akasema nina hii fimbo. Kama uamini wa Mungu amenituma, nina hii fimbo. Akasema fanya nione. Akapiga chini fimbo yake ikawa nyoka. Farao akashangaa akasema kumbe jamaa amekuja kivingine. Akasema hilo tu bwana mdogo, ngoja mimi nikuonyeshe. Akaita wachawi Farao, akaita waganga Farao, wakaja na fimbo na wao wakasema huo muujiza wako ni mdogo mno, ngoja nikuletee wachawi na waganga wa Misri na waje na fimbo. Wakashuka wachawi wa kike na wa kiume na waganga wanabonge la fimbo, wakabwaga chini na wao, ikawa nyoka na wao. Shetani naye ana kauwezo fulani ka grade D. Amen. Sasa Musa akabaki na mawazo, sasa Mungu, hii ngome inakuwaje? Mungu akamnong'oneza, tulia uone mambo. Si wameleta nyoka na wao, tutaona mubabe ni nani kati ya wao na mimi Yehova, na mimi El Shaddai, na mimi mwamba wa mwamba aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Wakati wanashangaa baraza la Farao, wanaona ile nyoka ya Musa inaanza kunenepa, inaanza kujaa, inaanza kujaa, inaanza kulikawa kubwa. Zile nyoka za wachawi zimebaki na kukondeana. Makafu nyoka ya Musa ikachama, ikachama namna hii. Zile nyoka zikasema, haya, mguu pande kulia, mbele tembea, kuingia kwenye mdomo wa nyoka ya Musa. Nyoka za wachawi zikaanza kuhenya henya, zikaanza kulia lia, zinaingia kwenye mdomo wa nyoka ya Musa. Chapa makofi mazuri kwa Yesu kama unaelewa. Piga Yesu makofi mazuri kama unaelewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Nyoka ya kwanza ikazama ya mchawi, mchawi akabaki mikono mitupu. Nyingine ikazama, nyingine ikazama, nyingine ikazama, zote zikaisha. Maana yake uwezo, mamlaka, uganga, shetani wote umekwisha. Mungu akamwambia kuna lingine Musa, hamna, umezimaliza, kamata mkia tena iwe fimbo. Akashika mkia ikawa fimbo. Wachawi wakaanza kuharisha. Piga Yesu makofi mazuri, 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 piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Ushindi ukapatikana. Akapigwa na mapigo 10, wakasambaratika. Hafa akameza jeshi lake lote. Mungu ni wa ajabu. Wamefika jangwani wakakosa nyama, wakasema mana zimetuchosha, tunataka nyama. Musa, Musa, tuletee nyama. Akasema nyama tu. Akaenda pale akasema, Bwana mkubwa, Mungu wa mbinguni, leta nyama, watu wangu wale nyama. Walisikia upepo wa mashariki, wakasikia upepo wa kaskazini, wakasikia upepo wa magharibi, wakasikia upepo wa kaskazini. Kuna nini leo? Upepo huko, pepo huko, pepo huko, pepo huko, kucheki mawinguni, kwale queens, kwale kwa Kiingereza, zinakuja kwale, madinari na madinari, zikafika mbele ya mkutano, zikatua chini, zikalala, zikasema mtulie, si mnataka nyama, chukua unazotaka. Wanasema kuanzia chini hadi juu mita 2, kutoka chini zimebebana, zimebebana, inatua nyingine juu, nyingine juu, nyingine juu kama matofali, mita hizo kutoka mwanzo wa kwale hadi kilomita zaidi ya 5 pande zote. Sema zoe ni nyama. Mungu ameleta nyama. Mungu anashindwa na nini kwako? Kipo, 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 hakipo. Mpige Yesu makofi mazuri. Chapa makofi na vigelegele, chapa makofi na vigelegele, chapa makofi na vigelegele. Mungu hashindwi. Mimi ameniponya.
Naona ni miaka michache tu utakuwa Tena utajiri wa Mungu hauna majuto.
umeshapata maisha. Utakula bata.
Yaani hapo washika niwaambie na wagishi. Kama msipokuwa wajanja wajanja mkama mnasali mnazini zini.
Amen. Kama nyinyi ni waaminifu, kama kweli mmeokoka, hamuna umalaya, hakuna uchawi,
umejikabidhi mazima kwa Mungu,
Ni mingi, utakuwa wewe una maisha mazuri.
Pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya.
Huyu Mungu aliyekausha bahari ya Shamu, huyu Mungu aliyeleta kware, huyu Mungu aliyetoa maji kwenye mwamba,
huyu Mungu aliyebadilisha maji machungu kuwa matamu, huyu Mungu aliyesimamisha jua, huyu Mungu aliyetembea na Ibrahimu, huyu Mungu aliyeponya vipofu na viwete, huyu Mungu ambaye ni mtawala na mfalme wa wafalme,
atakutoa ulipo, utakuwa na maisha mazuri. Simama juu, simama juu.
Na leo tunaitangazia, ewe mizimu ya ukoo hamuna uwezo wa kututesa
pumbavu nyinyi, tena. Pigia Yesu makofi mazuri sana, pigia Yesu makofi.
Simama haraka, simama haraka, tuabudu Mungu afu tumalizane na shetani
mara moja. Baraka zianze kumiminika kwako, na huyu Mungu ndiye mtaja, na Yesu atakutendea mengi.
Wote mtashinda vitu, wewe waaminifu tu,
wewe waaminifu. Funga mwisho.
Mizimu itashindwa, wala haina uwezo, ni takataka Msiwe na hofu, hata kama umezaliwa kwa mganga, hata kama bibi alikuwa ni mchawi, wewe utavuka salama, kwa sababu uliye naye ni mwenye nguvu kuliko roho za mizimu.
za kawaida.
Nyosha mikono miwili juu, nyosha kabisa kama Musa. Ina koroma koroma, punguza bezi, kama bezi ni nzito. Nyosha kabisa, anayetaka msaada na nyenyekea kwa Mungu, sio mbabe mbabe. Nyanyua mikono yako miwili, Mungu anakusaidia leo. Nani leo? Wewe uliyekaa na shida gani wewe? Huyo dada, huyo baba amekuwa huyo mama. Shida gani? Hosana iwe Mungu wetu. Hosana. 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 Hosana iwe Mungu wetu. Hosana. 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 Nyanyua mikono yako juu. Hesabu mara 10, mara 10. Mungu afute shida. Hizi shida anaziondoa kwa kukupa kazi wewe. Ujitume, ujitume. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Piga kazi tu, usiende kwa waganga. Hosana, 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 Hosana. Badilisha miti nyingine ile nzuri, anaweza Mungu. Ile nyingine nzuri, weka nyingine, anaweza.
Sumu, usijihusishe na dhambi. Tii watumishi wa Mungu. Heshimu, toa michango ya ujenzi, toa tununue maeneo, toa fedha yako, hafu uwe mwaminifu, atakubariki sana Mungu
kabisa. Usiwe mbishi, fanya kazi ya Mungu. Mungu atafanya kazi yako.
Umeacha dhambi,
hafu mtolee Mungu sana,
Mungu atakusaidia.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Imba.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini
Hakika chini kabisa. Utarudia maneno haya, ujitahidi usichoke, na nguvu ya Mungu itaambatana tunapozidi kutamka. Ni maneno ya kufunguliwa. Ujitahidi kusema, tamka uwezo wa ulimi wako. Ulimi una uwezo wa kuumba. Sema, Baba wa mbinguni. Ongeza kwa sauti. Baba wa mbinguni, ninakuja mbele yako kama mwanao katika hitaji kubwa la msaada wako. Nina hitaji la kimwili, nina hitaji la kihisia, nina hitaji la mahusiano. Mengi ya matatizo yangu nimeyasababisha mwenyewe kwa kushindwa kwangu kutawaliwa na dhambi nilizotenda. Baba, najinyenyekesha nikiomba msamaha wako, pia na kuomba usamehe dhambi za wahenga wangu wote walizotenda ambazo zimeleta matatizo kwangu katika hali ya kushindwa, tabia mbaya, kudumaa kiroho na kutokutulia kiakili. Niponye Bwana na mapungufu haya yote. Baba, kwa msaada wako na wasamehe wote katika familia yangu, walio hai na waliokufa, ambao kwa njia moja au nyingine wameniumiza kwa uovu wao. Pia wale ambao dhambi zao zimeleta madhara, mateso na hali mbaya katika maisha yangu ya sasa, katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo na nguvu ya Roho Mtakatifu, na kuomba Baba unifungue mimi. Ongeza kwa sauti. Na kuomba Baba unifungue mimi na familia yangu yote na ndugu zangu wote kutoka kila kifungo, vile ninavyovijua na vile nisivyovijua, ila wewe wavijua. Kwa upendo wako kwetu sisi, Baba wa mbinguni, na kwa damu iliyomwagika ya mwanao mpendwa Yesu Kristo, ninakuomba uzidishe baraka zako kwangu na kwa familia yangu yote. Ponya madhara yote. Tamka kabisa, ponya madhara yote, ponya madhara yote, ponya madhara yote katika kizazi changu kijacho. Ndoa, ondoa uovu wote, mti wa ukoo wangu kwa wanangu, wajukuu na kizazi changu chote. Kwa ishara naweka msalaba wa Yesu Kristo katika kila kichwa cha mwanafamilia yangu na katika kila kizazi, na kuomba uiachie damu ya Yesu itakasayo ya Yesu Kristo itakase damu zote zilizomwagika katika ukoo wangu, itakase damu zote zilizomwagika.
Na umruhusu malaika mkuu Rafaeli, mkuu wa uponyaji, kutenda kwa nguvu yako ya kiroho. Roho ya uponyaji ifanye kazi kwetu, hata katika maeneo yaliyoshindikana kabisa, hata katika maeneo yaliyoshindikana kabisa. Yesu Kristo, tupe nguvu ya ziada kwa wanafamilia wote. Malaika walinzi walete uponyaji, watulinde moyo kila mmoja wetu katika familia yangu. Nguvu yako ya uponyaji iendelee kufanya kazi kwetu sasa na kila wakati katika familia yetu, kwa kuwa wewe ni jana na leo na hata milele. Bwana, badilisha vifungo vyote katika mti wa ukoo wetu kwa kifungo cha upendo. Kikae hapa na kifungamanishwe na wewe pamoja na Roho Mtakatifu kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo. Naomba familia ya Utatu Mtakatifu ukae katika familia yetu ili tuweze kuonja upendo, amani na furaha. Yesu Kristo, ujitahidi usichoke. Yesu Kristo, Bwana, katika jina la Yesu Kristo, nyayo zote za adui katika maisha ziharibiwe moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo. Achilia damu ya Yesu Kristo ifute msingi, ifute misingi mibovu ambayo adui ameweka katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila mkataba. Utamke, ninavunja kila mkataba iliyoandikwa na wahenga wangu kwa makubaliano yoyote ya shetani, iwe ni kwa damu ya mbuzi, iwe ni kwa damu ya ng'ombe, iwe ni kwa damu ya kuku, iwe ni kwa damu ya watu, ninayanyongea msalabani kwa jina la Yesu Kristo. Makubaliano yote hayo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta damu yote, iwe ya binadamu, iwe ni ya mbuzi, iwe ni ya ng'ombe, iwe ni ya kondoo, iwe ni ya kuku, iwe ni ya chochote iliyomwagwa katika matambiko au makubaliano yoyote ya shetani juu ya maisha yangu na kizazi changu chote. Ninavunja laana zote katika ukoo wangu zinazoniandama katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu magonjwa yote ya kurithi yanayoniandama katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninayatakasa kwa damu ya Yesu majina yangu yote. Ninaondoa laana na maana mbaya ya aina yoyote inayoambatana nayo katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga milango yote iliyo wazi kwa ajili ya shetani, kwa ajili ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ngome iliyojengwa katika maisha na shetani ili kuzuia mbegu zangu, ili kuzuia mbegu nzuri katika maisha yangu, iharibiwe
Ongeza sauti usichoke. Ninaamuru maneno yote yanayonipinga na yanayopingana na neno la Mungu juu yangu yaanguke chini na yasizae matunda ya aina yoyote. Ninafunga kila mwenye nguvu katika maisha yangu. Ninaondoa mali zangu zote walizoshikilia katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye nguvu unayevuruga mwili wangu, na nafunga sasa na kufunga sasa katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye nguvu unayevuruga ufahamu wangu, na kufunga sasa katika jina la Yesu Kristo. Unayevuruga ndoa yangu, na kufunga kabisa katika jina la Yesu Kristo. Kila vita inayopangwa juu yangu katika ulimwengu wa giza vikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Wagawaji wa sumu za kiroho wanywe sumu yenu wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Wagawaji wa sumu za kiroho munywe sumu yenu wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Wagawaji wa sumu za kiroho munywe sumu yenu wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Majeshi yote ya Misri katika maisha yangu muanze kupigana wenyewe kwa wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, Bwana, ifanye furaha ya adui katika maisha yangu igeuke kuwa huzuni. Nazotoka kule nilikozaliwa na ziharibu kabisa katika jina la Yesu Kristo. Ninazuia kila upenyo wa shetani katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Kila tatizo linalokuja katika maisha yangu kutokana na kukaribisha mwenyewe, ondoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Ondoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Tatizo lolote lililoingia katika maisha yangu kwa kupitia wazazi wangu liondoke sasa katika jina la Yesu Kristo. Tatizo lolote lililoingia katika maisha yangu kutokana na mashambulizi ya mawakala wa shetani liondoke sasa katika jina la Yesu Kristo. Baraka zangu zote zilizokwamishwa na shetani zikwamuliwe haraka sana katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yoyote ya adui iliyotaka kujijenga upya katika maisha yangu ishindwe kabisa katika jina la Yesu Kristo. Kila baraka zangu zilizofungwa zifunguke sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yoyote ya adui iliyotaka kujijenga upya katika maisha yangu ishindwe kabisa katika jina la Yesu Kristo. Kila baraka zangu zilizofungwa zifunguke sasa katika jina la Yesu Kristo. Makubaliano yoyote ya shetani yanayofanya kazi katika maisha yangu yateketee kwa moto wa Mungu, yateketee kwa moto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Chochote kinachowapa nguvu matatizo katika maisha yangu, ninaamuru kuishiwa nguvu sasa zote katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, naomba nguvu zote za uchawi wa kimazingira juu ya maisha yangu uharibiwe sasa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Mungu, nguvu za uchawi zote
Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninakemea kila roho zinazosumbua ufahamu, mawazo, fikra zangu katika jina la Yesu Kristo. Kivuli cha mauti na kuamuru uondoke kwangu. Mwanga wa mbinguni uniangaze katika jina la Yesu, uniangaze katika jina la Yesu. Ee Mungu, umetupa kila aina ya baraka, nibariki na mimi kupita ufahamu wangu katika mwezi huu, katika jina la Yesu. Ninafuta bajeti yote ya shetani iliyopangwa kutokana na kipato changu katika jina la Yesu. Aliyekaa inuke, aliyekaa inuke, inuka, inuka, acha uzembe, acha uzembe. Kujikomboa sio mchezo. Hapa tunapigana na shetani. Shetani watu kumuona kwa macho, shetani yuko rohoni, shetani anakukwamisha, lazima tumkatae serious. Haya, nyosha mikono yako juu, fumba macho yako. Tumeshaomba maombi mazito, ni wakati tunaenda kumaliza sasa. Tutatamka mara saba, nguvu ya Mungu itashuka kumalizia. Baadaye utafanya kazi, utaona maendeleo. Huyu aliyeinama hapo, mwinue hapo karibu zinani. Inuka, inuka wewe, sete mzaha, nyosha kabisa, sema moja. Mungu wa mbinguni, nyamaza, utakuwa unarudia zile namba. Namba 7 ni ya Mungu. Namba 7 ni ukamilifu wa Mungu. Namba 7 ni ukamilifu, mkamilifu wa Mungu. Ndio maana tunatumia hiyo namba. Mungu aliumba kila kitu kwa siku 7, akakamilisha kabisa, hakuna kilichobaki. Kwa hiyo tunamtegemea kwa kila jambo. Nimekwambia tafuta kilio chote na atakomesha kabisa. Nahumu sura ya kwanza mstari wa ule wa 9 na kitabu cha Luka sura ya kwanza 37, Biblia inasema hakuna asichokiweza Mungu. Hayo yanayokusumbua Mungu anaweza kuyaondoa. Sio mchungaji, sio padri, sio shehe, sio mtu yeyote. Mungu kupitia watumishi wake aliyowaita anaenda kukufungua. Mungu anatumia wachungaji sahihi, wachungaji waliomtumikia aliowaita, kupitia hao anakufungua, anaowajua watumishi wake. Kwa hiyo umwamini Mungu ndiye suluhisho la maisha yako, na umtegemee maisha yako yote. Umwamini huyo na kumwekea tumaini lote Mungu aliye mbinguni. Usiweke tumaini kwa binadamu. Binadamu wanabadilika, binadamu wanayumba, wanadamu ni vigeugeu. Weka tumaini lote kwa Bwana, weka imani yako kwa Bwana, yeye atakomesha kabisa mateso, yatainuka tena. Nyanyua mkono wako juu. Wewe ni kuhudhuria ibada tu. Sema moja. Mungu, ninaomba nguvu iambatane kwenda kukomboa watoto wako. Wewe ulitembea na Musa, wewe ulitembea na Enoko, uongeza nguvu, nguvu ya kutosha. Inawezekana shetani akajificha katikati yetu. Jumapili ulimuondoa, Jumapili tuliona matendo makuu ya kwako, ulivyopiga shetani akatoroka, kacha watu wako. Shetani sio rafiki. Wewe takataka, shetani nyoka wa zamani, uliyelaaniwa Ibilisi, huna lolote wewe, ni takataka. Hatukutegemei wewe, tunamtegemea Shaddai Nikaliyeko, aliyepasua bahari ya Shamu, aliyeshusha akaleta kware, akasaidia watu wake. Huyo ndiye Mungu wetu. Sema mbili. Mungu wafungue wote wote, wakina mama wote kwenye ndoa zao, yale mateso mateso, changamoto zote, maumivu yote, shida shida zote shetani alizozileta mwenyewe aungue isivyokuwa vya kawaida, ateketee leo, mumalizie kabisa yale mabaki ya mizimu mizimu, yale mabaki ya majini majini, yale mabaki ya nyoka nyoka, yale mabaki ya kichawi kichawi, yale mabaki ya teketee. Sema tatu. Nyanyua mkono wako juu, nyanyua mkono juu. Sema tatu. Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, moto uandaliwe, wingu la moto liandaliwe, power za Mungu ziwe kuondoa watu. Watu wanateseka, wanakamba, hawaendi, wanaona vitu vinakwama, kuna kijamaa kimezuia, kishughulikiwe leo. Leo shetani apigwa kipigo cha mbwa mwizi, akimbie kwa watu wa Mungu, aachie maisha yao, aachie watoto wao, aachie ndoa zao, Unajitahidi kutamka. 4, 5, nazidisha moto mara 7, nazidisha moto mara 1000, nazidisha moto mara mamia, ukakomboe kanisa. Walio masikini siku moja waheshimu ni matajiri, waliokwama kila eneo wakwamuliwe, wanaolima vinaharibika vikainuke tena, watoto walioharibika watuli nyumbani wakabadilike, watu ambao ndoa zao zimekwama kabisa, hakuna furaha, furaha ikarejeshwe, majini yanayovuruga ndoa za watu yapigwe yakimbie, mizimu ya mababu na mabibi tumetamka, hatuhitaji tena. Sema 5, ongeza sauti, 5, 5, moto, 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 5, 5, 5. Mungu, hatuwezi kuishi na watu waliofungwa, hatuwezi kuishi na watu wanaoonewa shetani, halafu akaenda kuja kanisani shetani apigwe sawasawa na damu ya Yesu, apigwe sawasawa kwa jina la Yesu, apigwe sawasawa na nguvu za Mungu, apigwe sawasawa na uwezo wa Bwana, apigwe sawasawa, waachie watoto wa Mungu, apigwe nyoka wa aina zote. Haya mapepo yanayoleta matatizo, haya majini yanayoleta matatizo, haya mamizimu yanayoleta matatizo, leo yashughulikiwe barabara kwa damu ya mwana kondoo. Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, na sisi tukamshinde shetani kwa damu ya mwana kondoo. Imwagike juu ya vichwa vya watu wote hawa, itiririke kwenye utosi wa kichwa, ikakate kamba za adui zote, ikavunje magano ya shetani, ikavunje mizimu ya kila aina. Ninatuma radi ya damu ya Yesu Kristo. Hebu sema 6. Ujiandae, pandisha mkono wako sasa. Wale wachawi wasiopenda watu wakombolewe, wao wanashusha kwa sababu wanataka kuendelea kuumia. Sema 6. Ujiandae, ujiandae. Mungu anaenda kukuhudumia. Atahudumia kwa design yake anayoitaka Yehova. Sema 6. Sema 6. Kwa sauti 7. Moto, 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 moto. Moto kufungua, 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 moto kukomboa, moto kukomboa, moto kukomboa, moto kukomboa. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, okoa yule mama, okoa yule kijana, okoa yule mtoto, okoa yule mzee, okoa yule vijana. Yesu shuka, ondoa takataka zote, piga, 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 piga roho za giza, piga nyoka zote. Hapo kuna shida gani? Beba kama kuna mtu, beba haraka. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono. Lazima mkombolewe, lazima mtolewe kwenye vifungo, lazima Yesu ashughulike, lazima Mwokozi ashughulike, lazima Yesu ashughulike, lazima Yesu ashughulike, lazima baba yangu ashughulike, lazima Mwokozi ashughulike, lazima Niko ashughulike, lazima Subaida ashughulike. Yesu ni hai. Lazima watu watoke kwenye migogoro ya shetani. Haya maisha kuonewa hapana. Hii inaitwa ngome ya Mungu, hii inaitwa ngome ya Shaddai, hii inaitwa ngome ni kihome cha Imana. Watu wakimbilie wapone, watu wakimbilie wafunguliwe. Nyanyua mikono yako tena juu. Mungu anaendelea kusafisha. Ukiona wewe hakuna shida, usiwe na hofu, wewe tulia, unaendelea kutengenezwa. Mungu wangu anapita juu yako. Weka ule wimbo, anaweza, anaweza. Kuna biti nzuri moja unayo. Hata nikiwa mtoto mdogo ili nimtumikie, hata wewe utakombolewa. Nyanyua juu, nyanyua tena. Nataka tutume moto wa mwisho wa kuangusha shetani. Hebu sema moja. Yale yaliyoshindikana, yale yaliyoshindikana, vile vifungo vilivyoshindikana, ni wakati wa kuachia. Hii ya mwisho.
Wakaweka na mawe, Waamaleki wakaanguka. Kunyosha mikono maana yake kujisalimisha kwa Mungu ni heshima, ni kutii, ni unyenyekevu, kwamba hatuwezi sisi bila yeye. Sema mbili, sema tatu. Fumba macho sasa vizuri, fumba macho yako,